Kulingana na wataalamu wa biashara, wanajaribu kuainisha wazi kwamba 20% ya biashara zote ambazo huwa zinaanzishwa huwa zinakufa mwaka wa kwanza tu tangu zianzishwe. Wanajaribu kuelezea kwamba 30% ya biashara zote ambazo huwa zinaanzishwa mwaka wa pili tu pia huwa zinakufa. Na watafiti hao hawaishii hapo, wanajaribu kuweka wazi kwamba inapofika mwaka wa tano, inakadiriwa kwamba nusu ya biashara ama 50% ya biashara ambazo huwa zinaanzishwa ndani ya mwaka husika huwa zinakuwa zimekufa. Sasa kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha biashara zinazoanzishwa zisifikie hatima zake ama zife ndani ya muda mfupi tu baada ya kuanzishwa. Leo niko hapo kukuambia sababu kubwa tano kwa nini biashara nyingi ambazo zinaanzishwa huwa zinakufa ama hazifikii hatima ambayo wengi ambao wanakuwa wanazianzisha huwa wanakuwa wamekusudia. Lakini kabla sijafanya hivyo, nikuombe kama bado hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video mpya zinapotoka kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Sababu ya kwanza kwa nini biashara nyingi zinakufa mapema tu baada ya kuanzishwa ni kukosa mpango mkakati wa biashara ama kukosa business plans. Ukweli ni kwamba biashara unapoianzisha, kama hujui unataka nini kwenye biashara na hauna mpango mkakati ambao unakusaidia wakati mwingine kujifanyia tathmini kama unafanikiwa ama umeshindwa kwenye malengo uliyojiwekea, itakuwa ngumu kwako kufanikiwa. Kwa hiyo kama unaanzisha biashara, hakikisha kwamba una mpango mkakati wa biashara ama business plan ambayo itakuwa ikikuongoza kwenye ufanyikaji wa biashara yako tangu mwanzo mpaka mwisho. Kukosekana kwa business plan ama kukosekana kwa mpango mkakati wa biashara kumesababisha biashara nyingi zimekufa na kunasababisha mpaka sasa biashara nyingi zinaendelea kufa. Kwa hiyo kama unaanzisha biashara, kosa la kwanza ambalo hutakiwi kulifanya ni kuanzisha biashara ukiwa huna mpango mkakati ama business plan. Sababu ya pili kwa nini biashara nyingi zinakufa mapema tu mara baada ya kuanzishwa ni kuiga kazi za watu wengine, ama copying someone's work. Ukweli ni kwamba ni jambo zuri kujifunza kwenye kazi za watu wengine, lakini hutakiwi kukopi kila kitu. Kwa sababu unachotakiwa kufanya ni kuangalia tu mazuri anayofanya na mapungufu yake wakati mwingine, na ujue jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya kwa njia yako mwenyewe. Kujifunza kwa watu wengine sio kitu kibaya. Kukopi baadhi ya vitu vyema kutoka kwa mtu fulani sio kitu kibaya, lakini unapokopi kila kitu kutoka kwenye biashara ya mtu fulani inakuweka kwenye mazingira magumu, na wakati mwingine unaweza kujikuta biashara yako unaiua kwa sababu unakuwa hujui jinsi gani alivyokuwa akifikiri yule mtu wakati anaanzisha biashara yake mara ya kwanza. Kwa kama unaanzisha biashara, moja ya makosa ambayo hutaki kufanya kabisa ni kukopi kila kitu kutoka kwa mtu, kwa sababu unapofanya hivyo tayari unajitengenezea mazingira ya kuua biashara yako mapema tu mara baada ya kuianzisha. Sababu ya tatu ama jambo la tatu kwa nini biashara nyingi zinakufa mapema tu mara baada ya kuanzishwa ni kukosa focus ama kukosa uelekeo stahiki kwa mtu ambaye anaanzisha biashara. Watu wengi tunaanzisha biashara tukiwa na lengo la kupata faida. Hivyo tunakuwa tunarukaruka. Unakuta mtu leo anaweza akaanzisha biashara ya kutengeneza vinyago, akaambiwa kesho kuna dagaa wanatoka Kigoma na wanalipa, akaamua kwenda Kigoma kwa kuanza biashara ya dagaa. Kesho akaambiwa chumvi inatoka Mtwara na inalipa, akaamua kwenda Mtwara. Kukosa focus kumesababisha watu wengi biashara zao zimekufa mapema. Kama unaanzisha biashara leo ama kama unanisikiliza, make sure una focus wakati unaanzisha biashara yako. Lenga kitu kimoja, kipe muda kikue, kitakuingizia faida. Sababu ya nne kwa nini biashara nyingi zinakufa mara tu baada ya kuanzishwa ni poor marketing strategy ama kukosa mpango mzuri wa masoko. Ukweli ni kwamba kanuni zinazoongoza soko tofauti kabisa na kanuni ambazo zinatumika wakati mwingine kwenye maeneo mengine ya biashara. Kama unaanzisha biashara leo, moja ya jambo ambalo unatakiwa uliweke vizuri ama ulijue vizuri ni kulijua soko lako. Fanya utafiti kuhusu soko, fanya utafiti kuhusu wateja, ujue wanatarajia nini na wanataka nini kutoka kwako, ili ukienda uje na mpango mkakati mzuri kuhusu masoko ambao utakusaidia kupenetrate ama kufanikiwa sokoni. Kukosa mpango mzuri wa kimasoko umesababisha biashara nyingi zimekufa na hata leo unaendelea kuua biashara za watu wengine. Hivyo kama unataka kufanikiwa, moja ya jambo ambalo unatakiwa uwekeze vizuri ni kwenye masoko. Jaribu kuwa na business strategy ambayo itakusaidia kupenetrate vizuri sokoni. Sababu ya mwisho kwa nini biashara nyingi zimekufa mapema mara baada tu ya kuanzishwa ni hofu ya kushindwa. Ukweli ni kwamba hofu imeua ndoto za vijana wengi, wakati mwingine kuliko hata ukosefu wa mtaji. Watu wengi wana mawazo mazuri ya biashara, wakati mwingine pia wamezianzisha biashara kwa scale ndogo, lakini kinachowazuia washindwe kukua ama washindwe kupenetrate zaidi sokoni ni ile hofu ya kwamba anaweza akawekeza kikubwa akapoteza kabisa. Leo kama unaanzisha biashara ama tayari uko kwenye biashara, moja ya maadui ambayo inabidi upambane nao na ukashinde ni hofu yako, hasa hofu ya kushindwa. Ukiweza kuchukua riski kubwa, unajiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kupata faida kubwa kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini nitoe angalizo, riski unayochukua hakikisha ni calculated risk. Usifanye mambo kwa sababu tu unataka kufanya, lakini fanya mambo baada ya kufanyia utafiti.
Sababu hizo tano ambazo nimezisema kwenye video hii zimechangia vifo vya biashara nyingi sana ambazo zimeanzishwa na zingine hata ambazo zinaweza zikawa zinaanzishwa sasa hivi. Naomba niandikie hapo chini kwenye comment, unadhani jambo gani lingine ambalo limekuwa likiua biashara nyingi pasipo watu wengine kulifahamu au wafanyabiashara wenyewe kulifahamu? Nitafurahi kusikia kutoka kwako, lakini pia niandikie jambo gani kati ya haya ambayo nimeyazungumza unadhani kulifanyia kazi au itasaidia biashara yako isife ama biashara yako iendelee kudumu sokoni na kuendelea kukuingizia mapato mengi. Inspired by love.